Ndugu wananchi, tarehe 3 Machi 2022 nimepokea taarifa rasmi kutoka ofisi ya Shirika la Afya Duniani WHO Tanzania kutoka kwa dada Tigest ikielezea. Sasa hizo ni taarifa rasmi kwamba WHO anatufahamisha rasmi kwamba kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya manjano nchini Kenya katika kaunti ya Isiolo. Kaunti ya Isiolo wanasema ipo upande wa kaskazini mwa Kenya. Na taarifa hiyo ilieleza kuwa mgonjwa wa kwanza mwenye dalili za ugonjwa huu alipatikana mnamo tarehe 12 Januari 2022 na hadi kufikia tarehe 3 Machi 2022 kulikuwa na jumla ya wagonjwa 15 na vifo vitatu vilivyotokana na ugonjwa huo. Aidha, kati ya sampuli 6 zilizopimwa katika maabara ya Kenya, sampuli 3 zilithibitika kuwa na virusi vya homa ya manjano kwa kutumia vipimo vya serology pamoja na PCR. Vile vile, taarifa hii ya WHO imeeleza kwamba kumekuwa na tetesi, bado hawajathibitisha. Kuna tetesi pia za kuwa na wagonjwa wenye dalili za homa ya manjano katika nchi ya Uganda, Sudani ya Kusini na Chad. Kwa hiyo confirmed ambapo kumethibitishwa ni Kenya. Tetesi ni Uganda, Sudani ya Kusini na Chad. Na tunafurahi jana tulisaini mpango kazi kati ya Tanzania, Wizara ya Afya na WHO. Moja ya jambo ambalo tumekubaliana ni kuwahi kuzuia haya magonjwa yasiingie. Kwa hiyo tetesi hizo pia tutazifanyia kazi kwa kushirikiana na wenzetu wa Shirika la Afya Duniani. Lakini sisi tukaenda sasa, baada ya kupata barua ya WHO, tukarudi kwenye mfumo wetu wa ukusanyaji wa taarifa za magonjwa yaliyopewa kipaumbele. Tukaangalia katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kama kuna taarifa za au viashiria vya mgonjwa ambayo ana dalili hizo za ugonjwa wa homa ya manjano. Habari njema ni kwamba hapa nchini kwetu taarifa za kipindi cha miezi mitatu iliyopita katika mfumo wetu wa ufuatiliaji wa magonjwa yanayopewa kipaumbele wa Integrated Disease Surveillance and Response System zinaonyesha kuwa hapajakuwepo na taarifa zinazoashiria kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya manjano. Vile vile katika kipindi hiki mfumo wetu wa taarifa ya ufuatiliaji wa tetesi za magonjwa, tuna mfumo pia wa kufuatilia tetesi za magonjwa, haujaashiria kuwepo kwa dalili za ugonjwa huu katika nchi yetu. Hata hivyo, ninatumia fursa hii kutoa tahadhari kwa umma ili kuweza kuchukua hatua na kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini kwetu. Kwa hiyo kilichonileta mbele yenu pamoja na mkurugenzi mkazi wa Shirika la Afya Duniani ni kutoa tahadhari kwa wananchi kuhusu uwepo wa ugonjwa wa homa ya manjano katika nchi jirani ya Kenya, na hivyo tunawataka Watanzania kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauingii katika nchi yetu.
As Madam Honorable Minister of Health said, yellow fever is an acute hemorrhagic fever transmitted by infected mosquitoes. The name yellow comes because in some patients it gives jaundice, which makes the skin and the eyes yellow. So that's how it got the name yellow fever. So once the infected mosquito bites a person, then the incubation period is about 3 to 6 days. The person does not exhibit any symptom. Then he would come with common symptoms like fever, headache, muscle ache, back pain, vomiting, nausea. And after few days, these symptoms usually disappear. But in small proportion of cases, the symptom again comes back in 24 hours period with a very severe or the toxic form of the illness.